Zinazozungumzwa katika sensa, nyumba moja inaweza ikawa na kaya 20. Nyumba moja inaweza kuwa na kaya 20. Tulipokuwa tunafanya sensa majaribio eneo la Kibaha kule Muheza, kuna kitongoji kimoja pale kinaitwa mtaa mmoja unaitwa Muheza. Pale wana nyumba nzuri wamezijenga za kisasa, moja hapa, moja pale, moja pale. Sasa si tukafikiri pale kila nyumba ile ni kaya. Tulipokuja kuhesabu kabisa ikaonekana nyumba moja pale na kaya 15. Kwa sababu kwa mfano mzee una nyumba yako, wamepanga watu, vijana wengine hawana, vijana tu wamepanga, wametoka shule wamepanga nyumba. Yule kijana alipanga katika nyumba yako ni kaya. Ama kuna mtu na mke wake tu ndio wamefika, ndio wamepanga nyumbani kwako, wale ni kaya. Na huku mijini kukuta wapangaji, mtu kajenga nyumba, wapangaji chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki, wale wapangaji ni kaya, wote wanahesabiwa. Watu watakao kuwa wanasafiri kwenye viwanja vya ndege, hasa kama Dar es Salaam na vile viwanja vinavyosafirisha watu usiku na mchana, makarani watakuwepo pale saa ile na kuhesabu. Watu watakao kuwa wamelala kwenye magesti watahesabiwa. Wale watakao kuwa hawa mitaani na watawavuta bangi watahesabiwa. Ila tunachoomba tu kamati zina mkoa ziangaliwe mapema kuona kwamba hawa wanapatikanaga wapi saa hizo.
Mheshimiwa Kamisa wa Sensa, mimi binafsi nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuwashukuru viongozi wa dini walioko hapa kwa sababu wamefanya zoezi moja kubwa sana ambalo lina mahusiano makubwa na zoezi ambalo tunakwenda kulifanya ambalo limetolewa maelezo marefu ya kina hapa mbele. Kwa mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi, niwashukuru viongozi wa dini kwa jinsi walivyoshirikiana na serikali kuhakikisha zoezi la anwani za makazi limefanyika vizuri na kwa 100%. Kupitia nafasi zenu, kupitia mahubiri yetu ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na siku nyingine zote tunafanya, tunaongea na wanajamii, naamini uelewa utafikia 100% na utashi wa wananchi kushiriki utafikia 100%. Mheshimiwa Kamisa amesema hapo katika maeneo mengine vipo vikwazo vya kijamii ambazo zikaondolea watu utashi wa kushiriki vizuri, wa kutoa taarifa za kina za familia. Niwaombe ndugu zangu wa Lindi na Mtwara, sisi tunafahamu maeneo yetu, tunafahamu vikwazo vyetu. Nitolee mifano hapa ya mifugo na jinsi gani ambavyo jamii zao za mifugo za wafugaji wasingependa kujua idadi ya ng'ombe. Na sisi tunajua katika maisha yetu ya Mtwara, katika maeneo yetu ya vijiji na vitongoji, ni nini vikwazo vya jamii yetu. Niwaombe tuchukue hayo tuyaweke mbele ya jamii ili wawe huru, nafsi zao zifunguke kushiriki vizuri.